Ndugu zangu waandishi wa habari, kwa jina halisi naitwa Daud Michael, ila wengi mnaifahamu kama Duma. Ya lengo la kuwaita hapa leo ni kuhusu uzinduzi wa filamu ya Nipe Changu. Tukimzungumzia Duma, almost ni miaka miwili sijatoa filamu yangu yoyote, na kuna wengine wanasema Duma amepotea, Duma game umemshinda, anapiga kelele tu kwenye mitandao. Lakini wale ambao kwa wanafahamu, waandishi wa habari na mashabiki zangu baadhi, nilikuwa na mikataba nje ya nchi na ndani ya nchi ya kucheza tamthilia. So nimekaa mimi na community yangu tukaona tunarudi vipi kwenye game la filamu, na kutoka kulikuwa na maneno mengi sana, filamu zimesheki, filamu zimekufa. Lakini leo nimeita hapa kuwaambia waandishi wa habari, mwafikishie raia hili swala kwa filamu zipo na wasanii tupo na tuna lengo la kuifanya industry iwe kubwa zaidi. So baada ya kukaa na kudiscuss, tukaona lazima tuje na filamu ya kipekee. Filamu hii inaitwa Nipe Changu. Lengo la kutengeneza filamu hii, cha kwanza tumeangalia serikali yetu inahitaji maadili ya kutosha. Filamu zenye maadili, zilizokuwa na tija kwenye industry na zinazoweza kutoa industry hapa kuipeleka kimataifa zaidi. Ukizungumzia miongoni mwa wasanii ambao kila siku wanapambana kuhakikisha industry ya filamu inavuka mipaka ya nchi ya Tanzania, mimi ni mmoja wapo. So nikasema hii filamu nisiiachie tu kienyeji kama filamu zingine. Nikasema nina kila sababu ya kuwaita ndugu zangu waandishi wa habari kuja kuwaeleza hili. Nipe Changu ni filamu ambayo imezingatia vigezo vyote. Ina story nzuri, ina quality nzuri, imeigizwa na waigizaji wazuri, wakubwa na wachanga. Lakini pia lengo kubwa la kuwaita hapa, tunataka kufanya uzinduzi mkubwa Mlimani City tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka 2018. Na lingine ambalo nimefanya niwaite hapa leo, tumekuja na slogan ya filamu hii. Slogan yake inaitwa Nipe Changu ni uzinduzi wa kitaifa. Na filamu hii ni filamu ya kitaifa kwa sababu tutazindua na Watanzania wote, hata kama wapo mikoani, ukiwa nyumbani kwako utazindua siku moja, muda mmoja, na watu wote tutaiangalia filamu hii kwa pamoja, taifa zima la Watanzania. Ukitaka kujua kwa nini nimesema filamu hii ya kitaifa na tunaweza kuzindua kwa pamoja, kuna mwakilishi hapa anaitwa Belniki kutoka Azam TV, atawaelekeza jinsi ya kuangalia filamu hiyo siku hiyo moja. Hata kama sisi tukiwa Mlimani City tunazindua filamu pale, wewe kama upo nyumbani kwako unaweza kuzindua filamu hii na sisi pamoja. Lakini pia nikaona nisizindue filamu hii na wasanii na mashabiki wa Tanzania peke yake. Nimejitahidi kadri uwezo wangu mimi na crew yangu na wenzangu hapa kuhakikisha tunawaalika wasanii kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, kuwaita siku ya uzinduzi wa filamu, kushirikiana nao kwa pamoja, kutengeneza connection baina ya wasanii kutoka nje ya nchi na wasanii wa Tanzania, kuhakikisha jinsi gani industry inavuka mipaka. Miongoni mwa wasanii hao ni wasanii wawili kutoka Rwanda, Kigali, ambao ni Asia Mutoni na Clementine, ambao ni wasanii wakubwa sana wa kike Kigali, Rwanda. Lakini pia tukaalika wasanii kutoka Kenya. Kuna Mishidora, kuna Nawili Muhammad, wengi wanamfahamu kama Sali. Tulipata bahati ya kumuona kwenye tamthilia ya Nyota, ya na watakuja. Na tupo na mazungumzo na msanii kutoka Zambia anaitwa King Case Kabwite, ambaye naye Mungu akipenda atakuwepo kwenye siku ya uzinduzi. Yeye naye yupo Nigeria right now, lakini akimaliza mapema project atakuwepo hapa. Lakini pia leo hii tutapata nafasi ya kuiona trailer ya filamu hii kwa mara ya kwanza na artwork ambayo ni posters, ambayo nadhani ndio hiyo hapo tumewekea hapo. Baada ya kuongea mwakilishi wa Azam tutapata nafasi ya kuiona hiyo trailer. Hayo ndio makubwa nimewaitia hapa leo. Kikubwa ni kuinua Bongo Movie. Mimi siku zote ninaposemaga nafanya harakati au nafanya vitu ambavyo vinahusu industry, naangalia sana wale wakubwa zangu walipoishia na walipoanza na mpaka wamefikia hapa. Sisi Tunaokuja inatakiwa tuitoe pale ilipokuwepo na kuisogeza mbele zaidi. Hilo ndio lengo langu mimi na wenzangu ambao tupo kwenye kampuni ya Duma Film. So nisingependa kuwa mwongeaji sana kwa sababu ndio hapo karibuni wote mnajua Duma anaongea sana. So mimi sina mengi sana, ni kuambia tu hivyo, lakini ningemkaribisha Belnick kutoka Azam TV abla machache mngeweza kumsikia na awaeleze kwa nini tumesema uzinduzi huu ni wa kitaifa. Belnick, karibu.
Asante sana.
Akae lipo.
Mkishana huo.
Ukisha uso nchi. Aha. Akia ukiongea sana hapa wataondoka sasa hivi.
Kwa majina nafahamika kama Berniki Matias Kimiro, ni msimamizi wa channel ya sinema zetu kupitia kingamuzi cha Azam TV. Kwa siku hii ya leo tumekuja kuzungumzia uzinduzi wa trailer lakini pamoja na artwork ya filamu ya Nipe Changu ambayo itaonyeshwa katika kingamuzi cha Azam kupitia channel namba 100 Extra Channel kwa mfumo mpya kabisa ambao unaitwa Pay Per View, ambapo tumeshafanya filamu kadhaa ambazo zimeweza kutangulia, lakini kwa hii Nipe Changu imekuwa na utofauti kidogo kwa sababu kama jinsi ambavyo umemsikia Daud Michael mwenyewe amesema kwamba uzinduzi wa Nipe Changu ni uzinduzi wa kitaifa. Lengo na madhumuni ya kufanya pay per view ni kwamba tunataka mtazamaji aweze kuona kitu kipya, lakini kwa kuweza kuchangia shilingi 1000 tu ya ziada. Ukiachana na yale malipo ya mwezi ama wiki ambayo atakuwa ameweza kufanya katika kingamuzi chake cha Azam TV, lakini anaweza akalipa shilingi 1000 ya nyongeza na akaweza kuona kitu kipya kabisa ambacho hakijawahi kuonekana. Kama ni filamu basi haijaingia sokoni, na kama ni tukio basi ni tukio ambalo hutaweza kuliona katika channel nyingine yoyote, lakini utaweza kuona kupitia Azam TV kupitia channel yake namba 100. Kwa hiyo nikirudi katika upande wa pay per view, lengo la pay per view ni kuweza kuwainua wasanii, kuwatoa katika mtindo wa mauzo ya filamu kwa kuuza labda kopi moja moja, ama kwa mtu kuweza kuuza hati miliki ambayo imeweza kuwaangusha wasanii wengi sana. Lakini kwa mfumo wa pay per view, unapoonyesha filamu yako kwa kupitia pay per view, ina maana kwamba mtazamaji anapolipia shilingi 1000 na kuona filamu yako, tayari wewe kama msanii utaweza kupata pesa ambayo itaweza kukusaidia wewe kuweza kufanya filamu nyingine, na ni pesa ambayo unaipata kwa mpigo, yani kwa wakati huo huo, kwamba filamu yako ikionyeshwa watu wakilipia, basi unaweza kupata pesa yako. Na kikubwa tu ni kwamba ambacho mimi namwambia mtazamaji, hiyo siku ya tarehe 18 mwezi wa 8 tutafanya uzinduzi pale Mlimani City, tutakuwa tuna red carpet kama kawaida, lakini pia pale filamu itaonyeshwa. Lakini kwa wewe ambaye utakopo huko nyumbani utaweza kuiona filamu hii ya Nipe Changu saa 3 usiku kupitia channel namba 100 Extra Channel. Lakini pia kwa siku ya Jumapili utaweza kuiona kwa masaa matatu tofauti. Utaiona saa 7 mchana kwa malipo ya shilingi 1000, utaiona saa 10 jioni kwa malipo ya shilingi 1000, lakini pia utaiona saa 1 jioni kwa malipo ya shilingi 1000. Kwa hiyo kuliko ukaja Mlimani City kulipa shilingi 50,000 ya interest, ni bora ukalipa shilingi 1000 kwa kupitia kingamuzi chako cha Azam TV na utaweza kuiona filamu hiyo, na tutaweza kuzindua kwa pamoja. Sisi tutazindua tukiwa Mlimani City, lakini kwa wewe ambao utakopo huko nyumbani kwako, nawe pia utaweza kuzindua pamoja na sisi. Na ndio maana tunasema kwamba sinema zetu hakika ni za kwetu, na ndio maana tukaleta mfumo wa pay per view, lengo na madhumuni kuweza kumuinua msanii, kumtoa katika mauzo ya rejareja na kumleta katika mfumo ambao anaweza akauza filamu yake kwa mara moja na akaweza kupata kipato. Kwa hiyo mashabiki wa Daud Michael, mashabiki wa filamu za kibongo, mashabiki ambao tunapenda kuisogeza Tanzania na kuifanya kwamba wasanii wetu waweze kuonekana kimataifa, basi nakusia kwamba lipia shilingi 1000 ili uweze kuona filamu ya Daud Michael. Na kama ulikuwa unasema kwamba huoni kazi zake, ina maana kwamba ulikuwa huoni kazi zake kutokana kwamba labda kipato kilikuwa hakiko sawa, lakini na kipato kitakuwaje sawa ikiwa kama filamu zake ununui, ikiwa kwamba hulipii? Kikubwa ni kwamba msapoti Daud Michael, lipia shilingi 1000 ili uweze kuangalia filamu yake, ili naye pia aweze kupata chochote kuweza kutengeneza filamu nyingine nzuri zaidi ambayo itakufanya wewe mtazamaji uweze kujisikia raha zaidi. Kama tunavyosema, Azam TV, burudani kwa wote, sinema zetu hakika ni za kwetu.
Naomba nichangie niongeze kidogo, nimalizie. Kidogo umejitahidi, umeenda na muda.
Mpisha.
Jamani, tunaongea haraka haraka tukiwa na muda, tunataka muwahi.
Duma, pita kwa mbele.
Sawa. Tulikuwa kuna kitu kimoja nilisahau kuwaambia ndugu zangu kutokana na muda na vitu vingine. Uzinduzi kama nilivyosema mwanzo na dada yangu amesema Bernick hapa, utafanyika Mlimani City tarehe 18 mwezi wa 8 2018. Event itaanza saa 1 pale kwenye red carpet, lakini pia kuna kiingilio. Tiketi za kawaida zitapatikana kwa shilingi 30,000, tiketi za VIP zitapatikana kwa shilingi 50,000. Na si lazima wote mje pale. Ukijiona unataka kutulia nyumbani, walipe shilingi 1,000 na unaangalia kama alivyoelezea Bernick. So ningependa to play trailer na artwork, lakini baada ya hapo nitaruhusu maswali haya. Narudia tena jamani, mangapi haya? Matatu. Nisingependa kuulizwa swali ambalo linahusiana na event. Narudia tena. Ningependa niulizwe swali ambalo lina tija na uzinduzi huu, kwa sababu narudia tena, uzinduzi wa Nipe Changu ni uzinduzi wa kitaifa. Asanteni sana. Kwa mnahamishia kamera hapo au?